Na msikilizaji, imetimia saa 1 majirani Afrika Mashariki. Popote ulipo, karibu katika mfumo kwa habari zetu. Jina langu Jackson Kilonzo. Wizara ya Biashara katika kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano wa serikali kuu inalenga kuimarisha uchumi wa kaunti hiyo na kuanzisha kituo cha kusimama kwa reli ya kisasa, yani SGR, majira ya saa 4 usiku. Afisa mkuu katika Wizara ya Biashara, Utalii na Ushirika, Paul Sindeu, amesema kwamba hatua hiyo itaimarisha biashara kwa wafanyikazi wadogo wadogo kwenye kaunti hii. Sindeu aidha ameficha kwamba kuwepo kwa mpango huo kutafungua kituo cha mabasi mjini Voi ili kuongeza pato la kaunti.
Tuko na mpango wa kuleta treni ya saa 4 usiku iweze kusimama pale Voi, nafikiri masaa ya saa 6, saa 7 usiku. Vile vile tuna mpango wa kufungua bus park, so treni ikisimama saa 7, mabasi yaweze kusimama kuanzia saa 4 mpaka saa 9 usiku. Vijana wetu bodaboda watakuwa kazini, mama wetu hawkers watakuwa kazini, hotels zitakuwa kazini.
Fauka ya hayo, afisa huyo amefichua kwamba wizara hiyo imetenga shilingi milioni 200 ni kwa ajili ya ujenzi wa soko la kisasa mjini Voi.
Tunataka kutengeneza a modern market ambayo itakuwa ni county market. It's a big project. Project inaweza kutugharimu zaidi ya shilingi milioni 200, na hiyo project itafanyika Voi, lakini sio mwaka huu. Nilikuwa na mazungumzo na watu wa national government na tukakubaliana kwamba a 200 million modern market which will be a flagship project for this county government.
96.1 Mwanedu FM.
Na tukisonga mbele na habari zingine ni kwamba wakulima katika kaunti ya Taita Taveta sasa wanataka serikali ya kaunti hiyo kuhakikisha kwamba inafufua kilimo cha pamba. Wakazi hao wakiongozwa na Andre Mwakideu wameitaka wizara ya kilimo kwenye kaunti hii kushirikiana na washikadau ili kuhakikisha kwamba kilimo cha pamba kinaimarishwa ili kuinua kiwango cha uchumi wa kaunti hii. Aidha, ameitaka wizara hiyo kuhamasisha wakulima badala ya kutegemea mahindi ambayo huharibiwa na wanyamapori.
Pamba inapandwa Kenya mzima na pamba inafanya vizuri Taita Taveta. Cotton growing in Kenya. Na hata kulikuwa kiwanda hapa kilikufa hakijafufuliwa hapa Voi. Mambo na pamba na mbonu inafanya vizuri hapa na hailiwi na ndovu. Kwa nini hatuhamasishwi? Alafu sasa hii tunalimiwa free na tinga na mfadhili kutoka Italy. Wananchi wanajua hapa Voi ama Taita Taveta.
Aidha, wakazi hao wameitaka serikali ya kaunti kubuni njia mbalimbali za kuongeza kiwango cha ushuru wa kaunti hii.
Soko pia zimekuwa nyingi mjini wa Voi. Tuomba bwana gavana ufanye venye utafanya. Kumepita soko kama sio sita ni saba, hatujalipa pia mzigo kwa gate. Hizo pesa zingelitumika kwa kuinua kaunti yetu.
EPZ imepotelea wapi? Ya Taita Taveta iko wapi? Maanake tunajua iko Mombasa, alafu ilikuwa ije Voi, alafu iende Athi River, alafu Nairobi. Hii yetu imeenda wapi?
96.1 Mwanedu FM.
Licha ya shirika la kusambaza dawa na vifaa vya matibabu nchini KEMSA kurejesha huduma zake kwenye kaunti ya Taita Taveta, bado lalama za ukosefu wa madawa zimeendelea kutolewa na wananchi mbalimbali wanaosaka matibabu katika hospitali hizo. Akijitetea kuhusiana na malalamishi hayo, gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime amejitetea na kusema kwamba ukosefu wa dawa katika hospitali mbalimbali za umma kwenye kaunti hii umesababishwa na shirika la kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA ambalo lilifunga shughuli zake za kusambaza dawa kwa muda mrefu kwa kaunti hii kutokana na deni la zaidi ya milioni 8 ambalo lilitokana na serikali iliyopita. Gavana Mwadime amesema kwamba baada ya kulipa deni hilo, sasa shirika hilo la KEMSA linaendelea kusambaza dawa kwenye hospitali hizo mbalimbali, japo hospitali zingine bado hazijapata madawa ya kutosha, na hivyo kuwashauri wakazi kuweza kuwa na subira.
Hata kama wanataja, lakini tuko nafuu. We are far better off. Kama najua kansa inatumiza sana, na unajua kwamba isha launch cancer center, state of the art cancer center katika Moi Referral Hospital, ambapo we are using 20 million na iko karibu na kuisha. Madawa yalikuwa yanakuja kidogo kidogo, yalikuwa hayaji kabisa. Nilipoingia sinakwambia madeni yalikuwa mengi. KEMSA walifunga account, hii Medicenter iko hapa alifunga account kwa sababu walikuwa na madeni mengi. Kama KEMSA peke yake ilikuwa 99 million. Sasa unajua hatungeweza kupata madawa, lakini baada ya kuingia, kwa sababu nimelipalipa, ndio sasa hiyo wamefungua. Sasa KEMSA peke yake ndio alifungua, na KEMSA akifungua hawezi. Unajua sasa kama wewe ukienda dukani, wazaenda dukani utapata kila kitu, lakini utakosa vitu vile kama kitunguu, utakosa mambo. Basi na hizi ziko namna hiyo, ndio maana sasa hivi unasikia Medicenter inafungua na hizi zingine, so that ndio tuanze kwenda kwa suppliers tofauti tofauti, ndio madawa yote dawa yatakuwa tumemalizana nayo sasa.
Hata hivyo, Gavana Mwadime amebainisha kwamba amemaliza kulipa madeni ya wafanyikazi wote wa kaunti na kile ambacho kimebakia kwa sasa ni kuangazia changamoto ya ukosefu madawa katika hospitali mbalimbali za kaunti kuanzia mwezi huu wa 8.
Kwa sababu pia na staff tushamalizana nao mambo ya mshahara. Ndio tumesikia kwamba tumejaribu sana. Tunalipa vizuri fika wakati huo. Sasa hii hatudai hata. Mwezi umeisha jana ni ya Julai peke yake. Ndio kitu kwa tunataka tu stabilize. Alafu sasa ni madawa. Alafu sasa na kuangalia na hospitali zenyewe kwanza hata Vesu yenyewe infrastructure yake. Unajua mimi mwenyewe nilitahiriwa Vesu, nilizaliwa Vesu. So lazima tuangalie za zamani, lazima we have to change them.
96.1 Mwanedu FM.
Na onyo kali limetolewa kwa baadhi ya wanasiasa wanaosemekana kwamba wamekuwa wakieneza propaganda zisizostahili dhidi ya kikosi cha polisi na hata kuharibia jina. Akitoa onyo hilo, Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome akiwa kule Kiganjo katika kaunti ya Nyeri amesema kwamba baadhi ya viongozi wamekuwa wakielekeza miili ya wafu katika maeneo tofauti, hasa kwenye hifadhi za maiti na kudai kwamba wameuawa na maafisa wa polisi. Amesema hawatakubali polisi kuhujumiwa katika utendakazi wao na kwamba watatekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria zinazoongoza kwa kuhakikisha kwamba wanalinda mali na maisha ya watu wote.
We are aware of the situation we are in at the moment. A lot of propaganda out there with an intention of demoralizing police officers, intimidating them. Very unfortunate. We've seen in the recent past, and very unfortunate, senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people are killed by police officers. How low can some of our leaders think? As the National Police Service, we have a role to protect life and property. So the propaganda out there will not discourage us. They can continue threatening us that so and so go to ICC, so and so go to court. That has no implications at all in terms of our commitment.
96.1 Mwanedu FM.
Na msikilizaji, na kwa habari hiyo ndipo nafika tamati kwenye mfumuko wa habari zetu awamu ya saa 1. Mengi zaidi na hapo saa 3. Jina langu Jackson Kilonzo.